Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wana Fuse, naona mmeipokea vizuri sana part 1. Sasa hii ni part 2. Na naomba nikwambie tu sio kazi rahisi. Kitu ambacho ninachokifanya ni kuzunguka kwenye vyanzo vingi sana, kukusanya vipande vipande vya taarifa, kuvipangilia na kuvileta kwa pamoja kwa mpangilio ambao wewe mwana Fuse unaelewa kiwepesi. Ila kutokana na love mnayoonyesha sina sababu ya kutokufanya hivi. Sasa kuna muda ambao nafikiria hii ni part 2. Sijui nirudi kule au tuendelee huku. Hizi zingine nitakuachia tu wenyewe mtafuatilia. Nadhani mnafahamu kwamba FBI wanaichunguza more than 42 million euros katika 300 zile ambazo Argentina walipokea mwaka 2022 kwenye ushindi wao wa World Cup zilipelekwa katika kampuni au katika akaunti ambazo ni za shell companies. Na dili hilo lilisainiwa siku 9 kabla ya Argentina kushinda kombe la dunia dhidi ya Ufaransa, ambayo ilitoa asilimia 30 ya ushindi huo kwa AFA, Argentina Football Association, kwenye kampuni ambayo inajulikana kama Tour Pro Entertainment, ambayo FIFA wanasema kwamba hizo taarifa hizo malipo yalipelekwa kwenye kampuni ambayo haina uhusiano wowote na mpira. Hii taarifa nakuwekea utafuatilia wenyewe, kwa sababu kuna taarifa nyingi ya kwamba World Cup ya mwaka huu Argentina aliambiwa asishinde na vitu kama hivyo. Ila nataka tuingie sasa kwenye upande ambao ni mzito zaidi. Hizi ni taarifa nimekuwekea. Mwisho nitakuwekea kitu kinaitwa humiliation rituals. Nitakuwekea kule mwisho. Sasa nini kinafuatia baada ya hili shindano? Kwa ufupi ni kwamba dunia itaingia kwenye hali mbaya sana kuliko huko nyuma. Yote ikitupeleka kwenye Pax Judea ambayo kutakuwa kuna one world government. Na haya yametabiriwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakwambia kwamba tunapoelekea akhir zamani, jana itakuwa bora kushinda leo na leo itakuwa bora kushinda kesho. Sasa nataka to join dots. Turudi kwenye geometria. Kwenye maandiko huwa wanatumia kondoo. Hata Nabii Ibrahim alipoambiwa atoe kafara achinje, alikuwa ni kondoo. Ila Freemason wakageuza na kutumia mbuzi, goat. Ila nieleweke, mtu akitoa kafara ya mbuzi sio shida, ya ngamia sio shida, akitoa kafara ya ng'ombe sio shida. Ila mara nyingi kwenye maandiko matakatifu wanatumia kondoo. Sasa mbuzi ana umuhimu kwa Freemason kwa sababu mbuzi aka Baphomet aka Lucifer the false messiah. Tunarudi huku kwamba Messi ambaye ndio the goat alimbatiza Yamal kwenye maji katika tarehe ambayo ni tetemeko la ardhi la Venezuela. Sasa kwenye geometria namba 19 ina maana kadhaa. Mojawapo ukiingia kwenye tarot ni jua. Namba 19 kwenye taroti ina maana ya jua, ambayo ndo jua liko kwenye bendera ya Argentina. Ila maana nyingine ina maana mtoto kwenye farasi mweupe, ambayo ndio iko kwenye Revelation 19 King James Version, ambayo ikiashiria apocalypse, mwisho wa dunia, au ikiashiria janga kubwa sana. Na kukumbusha tu kwamba haya yote yametokea kwenye anniversary ya miaka 309 ya Modern Days Freemason, ambayo ndio ilitengeneza football. Hiyo tumeshaelezea kwenye part 1. Ambayo pia ni tarehe ya kuzaliwa kwa Messi ambaye ana miaka 39. Kwa hiyo 309 ukitoa sufuri unabakia na 39, na Messi naye ametimiza miaka 39. Sasa swali linakuja, what is next? Kama ilivyotabiriwa, ukiangalia kwenye kitabu hichi cha katuni cha watoto, mfungaji atakuwa jezi namba 7. Sasa huenda ikawa ni coincidence, lakini hebu tuangalie, tukague jina lake. Jina lake lina maana ya nguzo, aka Torres, ndo mfungaji wa hili goli. Sasa kwa Spanish Torres maana yake ni nguzo. Nguzo mbili ambazo zipo kwenye bendera ya Spain. Ukizoom bendera ya Spain utaona kuna nguzo kulia na kushoto. Lakini pia kwenye hela ya zamani ya Spain utakuta kuna nguzo mbili kushoto na kulia. Mwanafuse, je, dots zina join au bado unadhani ni bahati mbaya? Sikiliza, hizo nguzo mbili hizo ndo zile unaziona kwenye alama ya dola. Sasa naomba zingatia kwa umakini, tuangalie mtiririko wa dots zinavyo join. Tuangalie kwenye performance ya halftime. BTS wale wa Korea wakati wana perform, nyuma yao kulikuwa kuna alama ya dola, ambapo tumesema ina nguzo mbili ambazo ndo jina la yule mfungaji Torres ambaye alikuwa amevaa jezi namba 7. Lakini baada ya zile alama za dola kuonekana, ilifuatiwa na ujumbe mbili muhimu sana. Baada tu ya kuonesha zile alama za dola, ikafuatiwa na ujumbe ambao umeandikwa overload, kuzidiwa, na dynamite, ni vilipuzi. Maana yake ni nini? Kwamba zile dola zinatakiwa ziwe overloaded, zizidiwe, zilipuke, au dynamite zilipuliwe. Wakati huo huo mwimbaji anaimba zichome moto and set the night on fire, light it up, zichome. Sasa hakunaga kitu bahati mbaya. Kwa ambao mnafuatilia hivi vitu mnajuaga hakunaga kitu cha bahati mbaya. Wakati huo ambao wanaimba hizi nyimbo na anasema set it up on fire, wakati huo huo Spain kuna moto mkubwa unawaka. Tunaendaga facts and logic. Sun, Spain in flames, Uhispania inateketea. Horrifying moment wildfire as 100 evacuated and tributes paid, kwamba kuna mamia ya watu wameondolewa kukiwa kuna moto wenye kutisha. Kwenye World Cup wakwambia light it up on fire. Wakati huo huo Argentina kumekuwa kuna moto mkubwa ambapo zaidi ya hekta 100,000 chukuliwa na kugaiwa kwa Zionist Israel. Je, dot zina join au bado kwako ni bahati mbaya? Shakira anapanda na Burna Boy wana perform. Ujumbe wao ni ule ule, fire. Unadhani ni bahati mbaya watumbuizaji wote wakienda na fire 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 fire? Sasa ukiangalia tangia kombe la dunia lianze, kumekuwa kuna moto mingi sana inawakawaka sehemu tofauti duniani. Na ninakupa hii taarifa utaitumia wewe mwenyewe unavyotaka, kwamba World Cup inachezwa siku 666, 666 kabla ya anniversary ya miaka 80 ya Zionist Israel. Kwa mara ya kwanza World Cup ina timu 48. Hebu otea, Israeli ilianzishwa lini? Mwaka 1948. Utaamua mwenyewe unaitumiaje hii taarifa. Mnakumbuka nilishawaambieni wale ambao tumeanza nao Fuse mwanzo kabisa tangia vita vya Ukraine na Urusi vinaanza, niliwaambia dola inaenda kufa, inauliwa kwa makusudi ili kuleta digital currency ambayo ndio itakayotumika kwenye the new world order, aka one world government, serikali moja ya dunia nzima ambayo itakuwa iko chini ya Pax Judea, ambayo itatumika digital ID. Siku zote tunaenda facts and logic. Soma hii hapa. Umeona hapo panalipuka? Unaona dola kama inalipuka? Alafu soma, crypto's big bang will revolutionize finance. Crypto ni digital currency.
Kwa hiyo dola inaenda kuuawa, alafu inakuja mfumo mpya ambao ni digital currency. Tunaenda facts and logic, tuna join dots. Justin Bieber wakati anatambulishwa hakutambulishwa kama Justin Bieber, alitambulishwa kama JB, ambayo ni jina lake la kwanza J Justin na Bieber B, lakini alitambulishwa kama JB, hakutambulishwa Justin Bieber. Sasa mtu unaweza ukasema ni swaga, sawa, una ruhusa hiyo, ila alitambulishwa kwa JB ambayo ina maana nyingine. Jachin and Boaz, alama muhimu sana kwenye Freemason ambayo iko kwenye nguzo mbili za Freemason zile zile ambazo ndo Torres kule tukaenda, na ndo zile zile ziko kwenye nini, kwenye dola, na ndo zile ziko kwenye bendera ya Spain, ndo zile nguzo mbili alizoziangusha Samson and Delilah. JB ambayo ni Justin Bieber ambaye ndo katoka kutambulishwa kwa JB, ambayo maana yake nyingine ni Jachin and Boaz. Huyo huyo siku moja kabla ya kutumbuiza kwenye World Cup, ambapo alikuja akitambulishwa kama na JB, siku moja alikuja na alikuwa anatumbuiza akiwa amevaa nguo imeandikwa NWO, New World Order. Je, dots zina join au ni bahati mbaya? JB ambaye katambulishwa kama JB, ambayo ina maana Jachin and Boaz, ni nguzo mbili za Freemason ambazo tumeziona kule na tumezitambulisha, ikiwepo zikiwa zina uhusiano na World Trade Center zile ambazo ni mbili, na tumesema pia iko kwenye bendera ya Spain na ndo alama ya dola na nani. Siku moja kabla yake alikuwa amevaa t-shirt ikiandikwa NWO, New World Order. Unadhani tu bahati mbaya alifungua tu kabati akaamua kuivaa hiyo na kwenda kutumbuiza? Yaani World Cup nzima ilikuwa ni tambiko la Kifreemason. Ukizingatia na kupay attention jinsi ambavyo kombe la dunia lilivyoletwa kwenye sanduku la LV, Louis Vuitton. Wengi sana mnapenda kuvaa na kujifaharisha nayo. Iangalie ile begi, utaona kuna V ya Kifreemason pale, lakini pia alama ile imefanana na Gmail yako ambayo tunaitumia sisi. Angalia hii sanduku. Sasa tuangalie kwenye swala la ufunguaji wake. Jinsi ya kufungua lile sanduku ilikuwa inaachanishwa kutokea katikati, ni sliding doors ambayo ni kama nguzo mbili zinaachana. Nakumbuka Twin Towers, nakumbuka Samson and Delilah. Kwa hiyo ni nguzo mbili zikiachana, ikiashiria kuna mfumo wa zamani ambao ndo ule unaachana, unabomolewa, alafu kinachooneshwa ambao ndo kombe la dunia ndo mfumo mpya ambao ndo unakuja sasa, unakuja kukabidhiwa. Kuna vitu vingine havihitaji maelekezo mengi. Angalia hapa, already seen, nguzo zimenani hapo, kuna G, kuna jicho moja la Masihi Dajjal, Antichrist lile. Ikishafunguliwa na kuonesha World Cup, that is the new world system. Huo ndo mfumo mpya ambao sasa tunaelekezwa huko, ambayo inakuja baada ya kubomolewa kwa mfumo wa zamani ambao kule nyuma tumeona alama ya dola na kukiwa kinaimbwa Set It on Fire, Dynamite, Overload, kwamba ule mfumo unatakiwa ubomolewe. IShowSpeed anaimba One World Unite aka One World Government, au unadhani tu ni bahati mbaya? Sasa hizi ujumbe zilikuwepo kwenye baadhi ya movie, ikiwepo Independence Day ya Will Smith, lakini na World War ya Tom Cruise. Huyo huyo Tom Cruise alisimama na akaongea akasema, a force that unites the world, nguvu ambayo inaunganisha dunia. Sasa nguvu ambayo inaunganisha dunia ndo haya majanga. Huwa yanatengenezwa majanga ambayo yanafanya watu waone kwamba bora tutafutiwe solution, alafu tunaletewa solution. Kwa hiyo mnaletewa thesis, antithesis, alafu synthesis ambayo ni Hegelian dialect. Tushaielezea kwenye Fuse Podcast ipo kwenye YouTube channel, ukiingia kwenye playlist ya Fuse Podcast. Alafu sikiliza anachosema, a force that unites the world. Na alianza kwa kusema for one final chapter. Ukiangalia kwenye movie ya Independence Day imeshabihiana na picha ambazo zilikuwa zinaonyeshwa wakati IShowSpeed anaongea. Kumbuka Tom Cruise ana dini yake ambayo inaitwa Scientology. Hawaamini Mungu, wanaamini tu kwa science. Tom Cruise anasema as we gather for the final chapter, na vile ambavyo tunajikusanya kwa sababu ya hatua ya mwisho. Akarudia maneno ya IShowSpeed, a force that unite the people, nguvu ambayo inatuunganisha wote, ambayo ni the one world government. Haya yote ni maandalizi ya kukuandaa wewe na mimi na yote ambaye haelewi kwa ujio wa one world government. Na tushaongelea sana na makala yapo hapo wana Fuse, mnafahamu tuliongelea digital currency. Nilikwambia ni sehemu ya jedwali. The Economist wanakwambia get ready, jiandae for a world currency. Kwa ajili ya nini? Sarafu ya kidunia ambayo ita centralize control. Huu mnyama ambaye unamuona hapa, chini yake pana waka moto, chini yake kuna dola. Tumeona kwamba alama ya dola, tumeona ujumbe wa ukisema overload, tumeona dynamite, set it on fire, na Economist washatuambia get ready for a world currency. Hupo tunapokuja, tunapoelekea, tutegemee majanga makubwa sana, matetemeko ya ardhi, milipuko ya magonjwa, watu kufa kwa wingi, pandemic zingine zinakuja, vita, kucollapse UN na mifumo hiyo. Sasa hivi wenye nguvu ndo wenye nguvu, ndo huko tunapoelekea. Mpaka kufikia 2030 tutakuwa katika hatua ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo naomba niachie hapa, lakini juzi alikuja mwanangu akanihoji wa 96 Link interview tayari ipo hapa kwenye YouTube channel yangu kuhusiana na ile jambo na Messi, na niligusia jinsi ambavyo Di Maria alivyosema kwamba kuna watu wenye suti walizuia na huyu Infantino mwenyewe maana yake is the boy. Sasa anyway, mimi nakuachia hii hapo, taangalia tu before Infantino, kabla Infantino hajawa rais wa FIFA, angalia Messi na makombe aliyokuwa nayo na vitu vitu vyake. Baada ya Infantino angalia, na si ajabu Infantino na akashatekeleza wajibu wake akasepa. Hivi vitu vina mambo mengi. Ujue hata wasanii waliochaguliwa hawachachaguliwa bahati mbaya. Ukimwangalia Burna Boy na ujumbe wake set on fire, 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 jina lake Burna Boy inaendana na sacrifice ambazo kwa watu ambao wanafuatilia muda mrefu mnafahamu kuna mtu ambaye anaitwa Molech ambaye ni mungu wa kipagani. Watu walikuwa wanaenda kutoa kafara watoto kwa Molech. Mwangalie poster official ya Justin Bieber, anaonekana ni kama vile kawaida huwa wachezaji utamkuta kina Ramos sana wakishinda kombe la dunia au Champions League wanaishika kwa nyuma hivi. Yeye kashika mtoto ambaye kamgeuza juu chini, ni kama vile ameshika kombe ambalo liko juu chini. Hivi vitu vyote vina maana yake, sio bahati mbaya, ila at the end of the day naomba tuishie hapa, lakini hivi vitu vyote vina umuhimu. Tukutane kwenye comment section. Naomba niishie hapa, nitakuwa natoa kipande kipande. Swali langu kwako, je, unataka tuingie namba 19 kwa mujibu wa maandiko matakatifu na umuhimu wake na significance kwake? Tukutane kwenye comment section, ila pia support yako tuna appreciate na appreciate watu wote ambao wana show love. Tukutane kwenye comment section. Jamani, hizi kazi zinachosha. Kukusanya hizi material na kuziandaa na kuzipangia na editing ya hivi kwamba kila kinachoongelewa kiendane na hizi material. Kwa sababu at the end of the day, kumbuka material zote na kukusanya kwenye sehemu tofauti tofauti kwenye mitandao na zichuja zipi zina make sense, zipi hazi make sense, zipi za kuweka, zipi za kutoa. Hii kazi sio ndogo jamani, lakini kutokana na love na show na support mnayonionyesha hamna budi. Mwanafuse, Hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.